Mimi naitwa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya Ilemela. Nianze na maneno ya kwenye Biblia, Warumi 14 mstari wa 8. Kama tunaishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tunakufa, tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Kwanza nitoe pole sana kwa familia. Familia, poleni sana sana. Lakini sisi wote ni mali ya Bwana. Hebu jipe sasa maneno haya ya Biblia. Wewe mzazi mwenye watoto wako hai nyumbani, vaa viatu vya yule mama pale. Nahitaji moyo imara sana wa kuvumilia yale tusiyoyaweza. Na Biblia inamtaka Mkristo safi. Ni yupi? Ni yule anayeamini yakini ya moyo wake kwamba yako mambo hatoyaweza, lakini lazima avumilie. Katika mambo tusiyoyaweza yanatakiwa kuvumilia ni kama haya ya kuwapoteza watoto wawili kwa lisaa moja, alafu ukasema sisi ni mali ya Bwana, tumwachie Bwana kuamua juu yake. Hapo panahitaji imani, na kama wewe ni mtu wa imani ni lazima, kama wewe Mkristo safi ni lazima uamini. Niwaombe sana viongozi wa dini wamesema, mahubiri yamesema juu ya mwanadamu kujiandaa. Sasa tafakari kwa lugha ya kawaida kwamba iko saa yako na majira yako utatwaliwa, aidha kwa radi au kwa ajali au kwa kuumwa au kwa kulala, alafu ziletwe taarifa fulani amefariki. Masaa hayo utakuwa umejiandaa kukutana na Bwana wako. Nyie familia hampaswi kupata hofu. Yuko baba wa yatima, yuko atakaye kufariji mama ni yule yule aliyekupa hawa watoto. Unadhani hakuna mamama walienda hospitali kuzaa na wakapoteza watoto wao? Wapo. Ukipata hofu rudi kwake, kwa sababu kila mfano upo. Nimeeleweka? Kwamba wewe mama usipate hofu kwamba hawa wameondoka. Hapana, yuko mfariji mkuu amebaki kwa ajili yako. Jipe moyo. Watoto wadogo tuwaombee, tusijenge hofu. Na kama alivyosema kiongozi wa dini, radi inatokea tu. Kipindi wewe unashangaa kwa nini hawa wamekufa na radi. Hamjaona juzi Same wamekufa Watanzania 45, magari yamegongana, yamewaka moto, watu 45 wakafariki. Kila kifo Mungu anakileta kwa sababu yake. Hiyo sababu ukiiweka kwenye uchawi, ukaiweka kwenye mkono wa mtu, hiyo ni imani haba. Mwambie mwenzio, kataa imani haba. Tumefanya haya yote si kwa sababu ya ukubwa tulio nao. Tulifika msibani, makamanda walikuwa wametangulia. Nakumbuka siku tumetoka tukamkuta mama hospitali Buzuruga, na mimi nilikwenda nikapata feedback yake, nikapewa anavyoendelea. Tumepoteza watoto wetu. Hili ni taifa. Hao watoto walikuwa wanasoma kwa usimamizi mzuri, kwa chini yenu nyinyi walimu, performance zao zilikuwa mzuri. Hawa ni madaktari, hawa ni maaskari, hawa ni marais ambao leo tutakwenda kuwapumzisha kwa sababu mapenzi ya Mungu yametuzidi uwezo wake. Sisi serikali tumefanya yote haya tuliyoyafanya. Kusema sadaka si jambo zuri, lakini haya yote tuliyoyafanya kama serikali tumeyafanya kwa ajili ya wananchi wetu wa mtaa huu na kata hii yetu. Tumeyafanya ili tuwastiri watoto wetu, na kwa sababu hili ni janga kama majanga mengine, tutajitahidi kushirikiana katika mambo mengine. Hatuombei yatokee ili tufanye, hapana, lakini ikitokea limetokea, tutafanya Kwa kadri ya wajibu wetu na mwenendo.